Kamati ya Uchumi na Mazingira ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Yannick Ndonyo pamoja na wataalamu wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro kwa ushirikiano wa wadau wa maendeleo shirika la GIZ na shirika la Frankfurt wamefanya ziara ya siku mbili katika tarafa ya Sale na Loliondo ili kubaini changamoto zinazowakabili wananchi katika kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji na misitu. Ziara hiyo imeanzia kata ya ENGUSEROSAMBU, kijiji cha Orkiu Juu, ambapo viongozi na wananchi wameeleza changamoto mbalimbali ikiwemo uharibifu wa vyanzo vya maji na uwepo wa makazi ya watu na shughuli za kilimo katika maeneo ya msitu wa jamii ya ENGUSEROSAMBU, kuto kuwepo kwa alama za mipaka kwenye maeneo ya misitu, lakini pia wameshuhudia changamoto ya uhaba wa vyombo vya usafiri zinazofanikisha shughuli za doria. Sambamba na hayo, kamati hiyo imetembelea kata ya Lorian Mageduru na kubaini changamoto katika vyanzo vya maji, uvamizi wa shughuli za kilimo na makazi ya watu katika maeneo ya msitu, lakini pia ufyekaji wa msitu holela na uchomaji wa mkaa. Vilevile katika kijiji cha Waso, mbali na kuwepo na uharibifu wa vyanzo vya maji na shughuli za kilimo, kamati hiyo pia imebaini kuwa baadhi ya viongozi wa vijiji na vitongoji wanawatetea wavamizi wa misitu. Na katika kata ya Samunge, kijiji cha Yasimdito, kamati hiyo imeshuhudia ukataji wa miti pamoja na uharibifu wa mifugo kwenye vyanzo vya maji, huku changamoto kubwa ikiwa ni ukosefu wa fenzi katika maeneo mengi ya vyanzo vya maji, huku shughuli za kilimo zikiharibu mazingira kwa kiasi kikubwa. Mbali na changamoto hizo, kamati imewashukuru pia baadhi ya wazee wa mila wa kijiji cha Samunge Wanamije kwa kutambua umuhimu wa kutunza mazingira na kuweza kuweka taratibu za kimila ili kuzuia uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji. Na ziara hiyo imehitimishwa katika kata ya Maloni na wadau pamoja na wataalam kushuhudia uharibifu wa chanzo cha maji iliyoharibiwa kutokana na shughuli za kilimo na ufugaji. Hata hivyo, hali hiyo imepelekea kuwepo na changamoto ya uhaba wa upatikanaji wa maji katika kata hiyo na hasa katika kipindi cha kiangazi.